Amina.
Mimi namshuhudia Mungu kwa matendo aliyonitendea.
Ndio. Ndio.
Kuna siku mume wangu alikuwa amelala.
Ndio.
Katika kulala mimi nikabaki naangalia picha hapo
Unaangalia picha.
ya kwaya.
Ah, maana picha sasa unanichanganya. Ehe.
Katika kuangalia kasimama kwenye mkaa hivi, nikawa naona kama kuna mdudu fulani hivi kwenye neti.
Ndio. Ehe.
Kuja kuangalia kwenye neti kuna popo.
Ehe.
Kuangalia hiyo popo nikamamsha mume wangu hivi, kuna popo hapo mbona kwenye neti?
Ndio.
Akasema kuna popo nyanyuka uangalie.
Eh. Mm.
Akaangalia.
Mm.
Akasema nimuue. Nikamwambia usimuue, kuna maji tulichukuaga maji tukaenda kuombewa.
Mhm. Mhm.
Nataka kumwagia huyo hayo maji.
Ehe.
Akachukua yale maji akamwagia. Katika kumwagia hivi akaanza kukojoa huyo popo.
Eh. Eh. Ah, popo akaanza kukojoa. Mpigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Katika kukojoa akatembea tembea kidogo akaanguka.
Aha. Ehe. Mhm.
Nikamwambia hebu mchukue mlete hapo muongezee kati maji tena.
Ehe.
Akamuongezea manyoya yote kwenye mgongo yakaisha.
Wewe piga makofi. Yale maji ambayo niliwaambiaga njoni na maji ya kwenu ya kutoka nyumbani. Tukaomba hapa.
Tukaomba hapa. Alipo akatupa nje. Alipoitupa asubuhi akakuta halipo.
Popo hayupo. Ila
Kesho yake asubuhi akatokea maneno kwa mume wangu kwamba kuna mtoto mwanafunzi alikuwa anamuita kwenye bafu, nataka atembee naye.
Mm. Mm. Ah.
Hayo maneno yalifika hadi ofisini. Katika kufika ofisini nikaanza kuomba hapo, nikafunga sikwenda hata kula nyumbani, nikafunga kuomba hapo kwenye meza yangu ninapouzia.
Eh. Ndio.
Kesho yake akaja mwenyekiti akaniambia hayo yote yaliyotokea uzidi kumwomba Mungu, Mungu ni mwema, atakutendea na mambo mengi utayaona.
Mm. Ndio. Ndio.
Yakawa yameisha hivyo. Mwenyekiti akasema hata maneno mengine yote nimeshayafuta.
Eh. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Sijui kama mimi nimeelewa zaidi kwamba anaangalia pale kwaya, alafu anaona popo kwenye neti. Hivi popo anaingiaje kwenye neti? Tangu mimi nilikuwa sijawahi kuiona hiyo.
Hata huyu hapa jirani yangu nilimwambia asubuhi.
Sasa huyu aliona. Sasa hebu angalia, popo anamwagiwa nini? Maji. Sawa? Anaanza kufanyaje? Kukojoa. Alafu manyoya yanafanyaje? Yanatoka. Alafu asubuhi mtu anaamka anatengeneza nini? Kesi. Umeelewa vizuri? Aliyenyonyolewa manyoya, umeelewa vizuri? Akatengeneza nini? Kesi. Bwana anakuambiaga imani ni kitu kingine. Unajua kama ni maji ambayo ningeyachukua mimi nikakupa ungesema vinginevyo. Lakini nikwambia njoo na maji ya kwako, tumeyaombea, yamefanya nini? Jambo. Ni vitu ambavyo vinawezekana. Mungu akitoa ufunuo na ukatumika kwa huo muda, unatenda nini? Kazi kwenye maisha ya watu.